Wakizungumza katika ziara kutembelea kikundi cha Hakuwekeki, wanakamati hao wakiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Panya Ali Abdallah wamesema watashirikiana na serikali katika kuhakikisha vikundi hivyo vinajishughulisha na kilimo vinawezeshwa ili wanufaike na kuendeleza kikundi chao.
Mimi naomba sana kuthamini sana watu wenye ulemavu. Na nasema haya kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu siku zote hakunyimi yote. Tunakubaliana eh? Ndiyo. Mwenyezi Mungu akikunyima hili anakupa hili. Naamini watu wenye ulemavu wanafanya kazi kuliko sisi wazima wenye miguu na mikono yetu mizima. Mimi nimeona mwanamke hana mikono anapika chakula kwa mguu, anakoroga, yani ni masikitiko, lakini anajituma hivyo. Sisi wenye mikono sisi tunakaa na njaa saa nyingine kwa uvivu wa kuingia jikoni.
Sana sana.
Mkurugenzi idara ya watu wenye ulemavu Bi Abeda Rashid amesema idara hiyo itahakikisha inaelekeza bajeti yake kwa wanavikundi wenye ulemavu ili waweze kusaidiwa kuinua miradi yao.
Kama idara ya watu wenye ulemavu, safari pia kikundi hichi tumekiwekea mheshimiwa milioni 2.5. Kwa ni kikundi ambacho kimo ndani ya bajeti zetu. Hatukuja kwa sababu mmekuja nyinyi, lakini toka mwanzo tulikuwa tayari kikundi hichi kipo, na kwa sababu jitihada yao kwamba kila mmoja afanye kazi na afanye kazi hata kama anasaidiwa na mwingine, anakula kutokana na nguvu zake.
Wanakikundi hao wamesema kilimo ni sekta muhimu ya kujiajiri, kwani kila msimu wa mavuno hufikia shilingi milioni 14 kwa kuuza bidhaa zao, na matarajio yao ni kufika mbali zaidi. Kikundi hicho chenye watu 28 wakiwemo watu wenye ulemavu ambao unajishughulisha na ukulima wa mboga mboga. Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, ni Shadia Mohamed, ZBC.